Kwa sababu wao jamaa wameshafanya vizuri. Je, wale walioharibu tumeshawaadhibu kiasi gani? Tuna ripoti yote kwamba walioleta hii hasara ya shilingi bilioni 12 wako wapi, na kama wameshashughulikiwa, ili tujue, iwe mfano hiki kitu kisije kikajirudia tena. Hawa waliofanya vizuri wapewe maua yao kwa wale kufungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi au okay. Sawa, au kufilisiwa, sawa kabisa.
Unajua tuna shida la uwajibikaji, na ndio maana mtu akikosea inachukuliwa business as usual. Naona huko TAMISEMI watu wamebadilika sasa hivi, ile unakosea Kilimanjaro unapelekwa Dodoma. Tujue ni kina nani, tunayo hiyo haki kama bunge, tujue ni kina nani, wako wapi na wamefanywa nini. Ukuta mwingine aliharibu na tuko naye humu ndani kabisa. Kwa hiyo tujue ni kina nani, hatua gani zimechukuliwa na wako wapi, kwa sababu hiyo pia inaweza kama wapo bado umo umo mko nao, inaleta picha gani kwa ambao wako wapi wamekuja? Si kwamba kumbe inawezekana ukaharibu na bado mambo yakaendelea. Kwa hiyo hilo kidogo kwa mustakabali mzuri, Mheshimiwa Naibu Waziri, mkileta majibu kwa maandishi tujue ni kina nani, hatua gani zimechukuliwa na wako wapi.
Tumedhamiria, tumejizatiti kuhakikisha kwamba wanaushirika wanakuwa na chombo chao ambacho kitawaimarisha, na kule tulikotoka hatutarudi tena. Na amesema hapa mrajisi kwamba hatua zinaendelea kuchukuliwa kwa wale watu ambao walifanya hili shamba la bibi, wakawarudisha nyuma wakulima wetu, wakawadhulumu. Kwa hiyo hatua zitaendelea kuchukuliwa.
Ushirika unasimamiwa na sera na tulishaitunga sera, ipo na sheria yake vile vile kwa ajili ya kusimamia ipo, na mwelekeo wetu kwenye sera tunataka ushirika imara ambao utakuwa unatoa huduma kwa wanaushirika na wananchi wote pamoja na wajasiriamali, hizi SACCOS na wengine. Kwa hiyo hilo lipo. Mwelekeo wetu mwingine kwenye ushirika ni kuhakikisha kwamba sasa tunataka ushirika ujiendeshe kidigitali ili yale makosa yaliyokuwa yanafanyika zamani yasiweze kujitokea, kwa sababu dunia imesha transform kutoka kwenye manual kwenda kwenye digital forms. Na mwelekeo wetu mwingine ni kuhakikisha ushirika unajiendesha kibiashara ili wanaushirika waweze kupata faida kutokana na soko huru. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo tulionao, na sisi jukumu letu kama wizara ni kusimamia sera, na katika hii sera tutakayoisimamia ni kuhakikisha yote ambayo yako mle ndani yanatekelezeka kama ambavyo yamepangwa.